Nataka kuongea na mwanamke ambaye anataka kujikwamua, mwanamke ambaye anataka awe na uhuru na maisha yake, mwanamke ambaye anataka aishi vile ambavyo anataka yeye, sivyo ambavyo watu wanataka aishi. Ndugu yangu, ukitaka hayo maisha lazima ujijenge kiuchumi. Lazima uwe na uwezo wa kutafuta kipato chako, kula kwako, kuvaa kwako, unapolala. Hayo mambo lazima wewe uyaweze. Na kwa nini unayaweza? Kwa sababu tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, ameshatupa mtaji ambao ni nguvu zetu, akili zetu, na kuna watu ambao tukiwasaidia majukumu, kazi, wanatulipa kipato. Kwa hiyo naongea na huyo mwanamke. Sasa kama ni wewe ndugu yangu, karibu, tuna fursa za kazi za nyumbani, kazi ambazo ni halali, huuzi utu wako, ni kazi ambazo Mungu anakubariki kwa sababu ya kazi za mikono yako. Ukizifanya kwa mkono ambao sio mlegevu, ukazifanya kwa bidii, zinakupa mtaji, na huo mtaji unaenda kufanya biashara, unaanzisha ujasiriamali wako, hatimaye unakuwa huru, unaishi maisha yako vile unavyotaka, unaishi kisuperwoman. Yaani uishi kwa sababu ya kuangalia watu wananionaje, unaishi kwa sababu unajua Mungu anakutazama, na unaishi vile ambavyo wewe unapenda, kwa sababu unachopenda mimi sivyo unachopenda wewe, unachopenda wewe sicho atakachokipenda ndugu yako au mtu wako wa karibu. Sasa ukijua hivyo, unajitanguliza, unajipenda, unahakikisha unafanya kazi ili kila wakati uwe unajitegemea, unamtegemea Mungu na unajitegemea wewe. Sasa kama umenielewa na unasema mimi niko tayari kuwa superwoman, karibu sana. Mwaka 2025 hakikisha ubaki nyuma, hakikisha uendelee kuota ndoto, kutafuta miujiza. Unahangaika kutafuta miujiza, miujiza Mungu ashakupa. Akili, nguvu, afya ulionayo ni muujiza tosha. Binadamu gani anaweza kukupa? Nani anaweza kukupa uhai ulionao? Nani anaweza kukupa nguvu ulizonazo? Nani anaweza kukupa akili ulizonazo? Huoni kama wewe ndio muujiza namba moja? Muujiza unao, umeukalia ndugu yangu, alafu unahangaika kukimbizana huko unatafuta muujiza upi tena? Shetani anakudanganya. Amka, inuka, nguvu unazo, nenda kapambane, jipambanie mtoto wa kike, jipambanie ndugu yangu, ishi maisha yako vizuri. Maisha sio magumu kihivyo, maisha ni rahisi sana kama utajitambua. Kwa hiyo karibuni sana wale wote ambao mko tayari, sisi tuko hapa kwa ajili yenu. Kwa wale ambao mko tayari, kwa wale ambao mnaelewa hizi awareness ambazo nazifanya, kwa wale tu mnaoelewa. Wewe kama huelewi, endelea kukaa kukodoa macho, endelea kusubiri upate sijui nani akupe utajiri. Utajiri Mungu ameshakupa. Hakuna utajiri kama uhai, hakuna utajiri kama afya, hakuna utajiri kama akili. Huo ndio utajiri tulionao. Na kuna watu wana hela wameshindwa kununua afya, kununua uhai, kununua uzima, kununua akili. Wameshindwa, wanatengeneza maroboti lakini bado hawajamkuta Mungu. Mungu fundi bwana. Kwa hiyo ndugu zangu, karibuni, njooni tuchape kazi, sio na stress. Stress unazitaka mwenyewe, afu shetani ndo anakudanganya. Anakuonyesha unatafuta kitu ambacho kina thamani ndogo sana, unatafuta hela wakati una kitu ambacho hela haiwezi kununua. Ah, please.